Nisikilize Sikujua. Nimekaa hapa nimekusubiria muda mrefu nikijua utapita tu. Umeelewa? Nimekuja kukuchukua, nataka twende nyumbani.
Hapana baba, mimi siwezi kurudi nyumbani kwako. Namuogopa shangazi, atazidi kunitesa.
Usiseme hivyo. Hakuna atakaye kutesa. Usimuogope shangazi yako. Ukiona mpaka nimekuja kukufuata tena mara hii nyingine, mimi nishaweka mazingira sawa. Shangazi yako hawezi kukufanya kitu chochote kile. Kwa sasa hivi hakuna kwenda huko unakwenda. Nataka tuondoke nyumbani sasa hivi.
Hapana baba, mimi siwezi kurudi nyumbani kwako. Kwanza nimeagizwa hivi vitu, mkate na juisi nipeleke nyumbani.
Usiwe mbishi. Mwanangu, usiwe mbishi. Nimekufata, nataka tukaishi wote. Siwezi kukaa mbali na wewe. Sasa hivi hakuna atakaye kusumbua. Kila kitu nitasimamia mimi. Kwa mimi ninachokitaka wewe ukubali. Leta hizo mikate. Hizi mikate achana nazo, kama ni mikate nitakununulia mimi. Tunaondoka wote. Usiwe mbishi. Umenisikia? Tuondoke.
Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada.
Sikujua. Hebu nenda ndani.
Mimi mtoto wa mtaani, naitwa Chokoraa, nakosa amani, furaha imenikimbia, nilimtegemea bibi.
Mume wangu Kinyota, nakupenda sana, ila kwa hili umenikosea. Inaonekana unamjali Sikujua kuliko ndoa yetu. Kwa hili sitaki kulaumiwa, kwa sababu nimekwambia mapema simtaki huyu mtoto humu ndani, na akija nitamwashia moto. Sitaki kulaumiwa kwa mara nyingine.
Hem, sikiliza mke wangu Kiwembe. Hicho unachotaka kukitengeneza, unataka kutengeneza ligi. Na ndoa sio ligi. Ndoa sio mikiki mikiki. Eh? Ukiona kabisa umezidiwa, maji yamezidi unga, nyosha mikono. Alafu mimi sitaki kushindana na wewe, sitafuti ushindi kwenye ndoa. Mtoto ndo ashafika. Umpende usimpende, ndo ashafika hivyo. Sasa hiyo ligi unayoitafuta wewe, sijui nani unayeshindana naye. Nadhani umenielewa. Si unatoka wewe, endelea na safari zako.
Wembe ni ule ule tu, hakuna kurudi nyuma.
Mjomba, vipi ule mpango wetu tuliopanga wa kumtia Sikujua kwenye kiroba? Mbona upo kimya sana? Au umeupuzia?
Mjomba, mimi sipuuziagi jambo. Yaani mimi sina kawaida hiyo kupuuzia jambo wala kusahau jambo. Wewe si ushamia hapa? Si unakaa hapa sasa hivi? Ina maana kila kitu tunakipeleka kiutaratibu. Twende mdogo mdogo. Nilikuahidi huyu lazima mtoto aondoke na ataondoka. Iwe kwa panga, kwa kisu, kwa jiwe, ataondoka. Mimi ndo nguvu. Ila sasa kuna kitu nimekifikiria. Ngoja nikiweke sawa, jioni tutaanza utaratibu wetu. Yaani jioni nitalianzisha ili utaratibu mdogo mdogo. Kuna kitu nataka nifanye.
Ni kitu gani hiko mjomba? Si ni bora uniambie kabisa ili tuweze kukitatua wote.
Natamani nikushirikishe, lakini ngoja kwanza niyaoseti vizuri, yakikaa katika ule mnyooko ule mnyooko, Kila kitu kitakuwa sawa.
Nilijua tu. Ujio wa Chuchu hapa si wa kawaida. Ujio wake hapa ni kwa sababu ya Sikujua, si ndio? Sasa nitakachofanya na mimi, Yesu uko na mjomba wake, mimi nitakula nao sahani moja sambamba mpaka nielewe ninachotaka kuendelea nacho.
Ila usiniangushe, maana tatizo lako wewe na wewe ukishakuwa umekasirika jambo basi unaanza kukurupuka kuongea ongea. Shangazi yako nadhani unamjua.
Mjomba, kuhusu hilo ondoa shaka. Na mimi siwezi kuondoka kwangu mpaka nihakikishe mipango yetu yote tulioipanga ikae sawa.
Na shangazi yako mimi kinachonikera kumpenda mtoto kama kamzaa yeye, ananikera tabia hiyo, yani anijui tu.
Yaani huyo mtoto mimi ndo simpendi. Unajua simpendi? Nadhani wewe unampenda.
Taratibu taratibu. Asije akatusikia hapo. Sasa tutafanya kila kitu kitakuwa sawa. Ngoja tupange mikakati.
Sawa.
Inafika.
Hivi Sikujua, unaweza kuniambia kitu gani kimekurudisha humu ndani? Kidawa, mimi sijajileta humu ndani, bali baba ndo kanileta. Hivyo basi itakuwa vizuri ukikaa kimya, maana hujua kitu chochote.
Kidawa, amerudi ndugu yako sasa. Umesikia eh? Hapa ndani nataka kuona mkipendana. Umesikia? Umesikia Sikujua? Nataka kuona mkifanyaje? Mkipendana. Humu ndani sitaki kuona mkienda tofauti. Umesikia wewe? Kuanzia leo huyu atakuwepo hapa nyumbani, hataondoka. Basi baadaye mimi niko chumbani.
Baba na mama mpo wapi?
Ulikuwa wapi Sikujua?
Mama, hata usijali. Nilikuwa hapo nyuma nacheza na watoto wenzangu.
Nimekuita. Njoo kwanza hapa nikutume.
Alafu mama, nataka kukuambia kitu kimoja. Mazungumzo ya baba na Dachuchu hata sikuumize kichwa. Niachie mimi, nitajua cha kufanya.
Wewe Sikujua. Wewe umesikia wapi kama watu wameongea?
Mama, kuna kitu hujakijua kutoka kwangu. Muda si mrefu utakijua tu.
Haya, sawa, njoo mwanangu. Njoo nikuagize kwa Mungu. Haya, sawa. Alafu nikwambie kitu. Wewe ni mdogo sana umri wako, sawa? Usio unafuatilia vitu vya wakubwa, vitakuumiza kichwa. Umesikia mwanangu? Wewe sasa hivi ubezi na masomo tu. Sitaki ufuatilie kitu chochote cha watu wazima, sawa? Nenda kwa Muha, kalete nyanya za 300, kitunguu cha 100 na karoti ya 100.
Chuchu mke wangu, ni kitu gani kilichokusababisha uondoke pale nyumbani na kwenda kuishi kwa mjomba wako?
Nisikilize wewe mwanaume, ukitaka mimi nirudi pale ndani, basi jitibie huo ugonjwa wako, ndo ndivyo mimi nitarudi pale ndani. Hivi wewe mwanaume unajisikia raha eh? Pale mimi na wewe tunapolala kitanda kimoja kama mtu na shoga yake eh? Unajisikia raha?
Chuchu mke wangu, unanikosea sana. Yaani tena unanikosea.
Eti nakukosea? Mimi na wewe nani anayemkosea mwenzie? Mm?
Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Mimi ni mwanamke mwenye hisia kama za wanawake wengine. Nisikilize K7. Huko unakoendelea unataka kuniona mimi mbaya.
Chuchu, mke wangu, naomba unisikilize kwa makini. Alafu kumbuka kuwa wewe ni mke wa mtu. Pale unapoishi sio kwako, ni kwa mjomba wako. Sawa? Nakupa siku hizi mbili uwe umesharudi pale nyumbani.
We baba wewe, samahani. Samahani kabisa, tena sitaki vurugu na wewe. Pale mimi kwa mjomba wangu nitaishi nitakavyo mimi. Si umenisikia eh? Alafu huko mimi ni kwangu. Muda wowote nitakayojisikia kurudi, mimi nitarudi. Na ole wako uingize mwanamke, utanijua vizuri mimi ni nani.
Haya, ongea haraka maana nataka niwahi nyumbani kwangu. Maanake huko nyumbani mambo yashavurugika na kusikiliza.
Sawa. Nataka nikukumbushe kitu kimoja tu. Kumbuka mimi na wewe tulikula kiapo, na kati yetu hamna aliyekivunja hichi kiapo, na ndio maana mpaka sasa tupo salama. Sasa basi, kukuita kwangu hapa ni kutaka kukuambia tu, Kiwembe, nimekumisi sana.
Wewe, hebu nitolee wewe ujinga wako. Hivi wewe ni mwanaume aina gani wewe? Wewe jaribu kunisahau katika kichwa chako. Sitaki masiala na wewe.
Kiwembe, mimi najua huwezi kushiriki tendo na mwanaume wa aina yoyote zaidi yangu mimi, na mimi ndio mume wako. Sasa kinachofuata hapa, mimi na wewe inatakiwa turudiane.
Wewe, sitawahi kurudiana na wewe na sina muda wa kurudiana na wewe. Alafu kurudiana na wewe ni kama fedhea kwangu kwa walichonifanyia ndugu zako. Naomba unielewe, niko tayari kuzeeka bila mtoto, lakini sio kurudiana na wewe.
Unakuwa hivyo? Kwa nini hutaki kunielewa? Kumbuka hiki ni kiapo tulichokula mimi na wewe. Mimi najua hutopata mtoto tena, na wala mimi sitopata mtoto, na ndio maana mpaka sasa hivi nahangaika kumtafuta mwanangu yuko wapi. Sasa humu ndani wewe hutoki.
Wewe humu ndani naondoka na kitu haunifanyi.
Natamani nimjue, natamani nimwone mtoto wangu tangu azaliwe, hata jina langu
Sikujua mwanangu. Naona leo umeamua upumzike nyumbani. Eh? Mama, sema nikwambie kitu. Unajua mimi wewe sio kama sikupendi kama mama yako anavyokuambiaga. Mama yako anakuongopea. Sio, unanielewa? Mimi wewe mwanangu nakupenda. Ila ninachokifanya mimi nakufundisha maisha. Umeona mimi baba yako? Mimi baba yako, baba yangu mimi alikuwa ananifundisha maisha ambayo wewe babu yako. Sika unanielewa vizuri. Kwa mimi ninachokifanya ni kukufundisha maisha ili uwe ukiwa mkubwa uwe kama mama yako. Sasa leo nataka nikufanyie surprise moja. Uchague mwenyewe nikununulie chipsi, biskuti, keki, koni. Utasema mwenyewe, ngoja nikutolee. Umeona hii? Useme mwenyewe. Si unanielewa mwanangu?
Wewe nguvu wewe. Tokea lini wewe ukawa na roho ya kumpenda Sikujua namna hii? Ha? Leo wewe ujifanye oh vichipsi, vikuku, vijuisi, vinini. Wewe toka lini ukawa na roho hiyo wewe nguvu wewe? Wewe una roho ya kinafiki wewe. Eh? Unamletea upendo mtu wa kinafiki? Ah, unanifurahishaga sana. Sikujua. Ah, njoo.
Kwa hiyo mimi huyo mtoto kusema nimnunulie biskuti ili kumnunulia chips, wewe roho inakuuma, si ndio?
Leta mimi nikamchukulie.
Kwani imetolewa hii kwa ajili yako wewe?
Wewe si umeenda kwa ajili ya Sikujua. Leta mimi nikamchukulie nje kumpale.
Alafu wewe mimi uje na kushangaa sana. Nikisema huyu mtoto nimbebe mgongoni, oh mgongo wako si umevimba. Nikisema huyu mtoto nimtoe si upele, oh si unamtumbua sana. Mimi nifanye nini ili wewe ujue kama mimi mtoto nataka niishi naye vizuri?
Hiyo si shilingi 4,000 hiyo. Mimi nakujua wewe huna uwezo wa kumpa 4,000 Sikujua kala peke yake. Kwa roho yako inavyoijua. Sio bure. Wewe una lako jambo lilolipania rohoni mwako. Ila sasa kwa leo limeshindikana. Tafuta siku nyingine.
Mwanamke huyu mnafiki huyu. Sikujua mwanangu, tutaongea baadaye. Hela mali lazima uitumie. Mwenyewe nimekuandalia wewe.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu. Najiuliza nitawaona lini. Umekuwa mbali na